Ndogo ile twanga na kupepeta, mashine yangu ndogo ndogo we, twanga na kupepeta, mashine yangu ndogo ndogo we, twanga na kupepeta, mashine yangu ndogo ndogo ile twanga na kupepeta,
Hodi hodi hodi. Hodi hodi.
twanga na.
Habari mganga.
Nani kakwambia ukae? Kijana,
Vipi kwani?
achana na mimi, nisije nikakugeuza kitu cha aina yoyote ninachokitaka mimi. Sikuhitaji tena, umeniweka kwenye wakati mgumu.
Sasa mganga,
Ndiyo,
mara ya kwanza nilikuja umenisaidia vizuri tu.
ndiyo kijana.
Sasa iweje leo, mbona sielewi, naona unanifukuza mganga.
Sasa nikwambie kitu, msiri wako kaja kachukua kinga yangu.
Ndio.
Kijana, umeniweka kwenye wakati mgumu,
Sasa mganga,
sitaki maneno.
naomba unisaidie.
Inuka uende, geuka, angalia nyuma, njia uliyokuja nayo, ondoka.
Nisikilize basi mganga. Lakini naomba msaada wako.
Moja, mimi sikutaki, unisikii?
Naomba unisaidie mganga.
Inuka, nimekwambia inuka, mimi sikutaki.
Mganga, lakini naomba msaada wako.
Toka we kijana, wewe kijana, mimi nimekwambia sikutaki, nenda.
Watu tuna mawazo yetu, vitu vyetu vikubwa vishapotea. Mtu anakuelekeza bado umuelewi tu. Nataka matatizo makubwa mengine sasa hivi.
Kijana, umesababisha mpaka nimeonewa na watoto wadogo. Mimi Chifu Liambala. Liambala sina kitu sasa hivi. Hapa cha kufanya ni bora nimfuate nikaombe msamaha, kwa sababu nimekutuma ukarudishe mwenzio, umeshindwa. Yule kijana ni mtu mkubwa, wewe huna uwezo. Sasa bora niende mimi nikaombe msamaha, japokuwa nishajitapa kwake kwamba haniwezi, ila atanielewa.
Mke wangu. Unaionaje hali ya mahindi yalivyozaa?
Mahindi yamejitahidi pia na karanga nazo zimekubali.
Kweli?
Unajua bwana, kijijini tuna raha sana.
Kwa nini?
Basi tu yani, ingekuwepo amri yangu au niwe na kipaza sauti, hata ningeongea wenzetu ambao walioko mjini waliokimbia kulima warudi kijijini. Sasa hivi kwetu huku kijijini kumenoga, kwa sababu walio wengi vijana kwa mabinti wanazurura tu mjini, hawana kazi.
Wewe unafurahi kuona mahindi yazae kama hivi mawili mawili,
Nafurahi mume wangu.
ila hufikirii pesa ninakoitoa ni wapi.
Lakini mume wangu, unaonaje hata na zao la miogo pia lilivyokubali?
Kwa hali hii tena, si unajua mke wangu lazima zao la mihogo likubali, ila ajitahidi sana kuwekea karanga hizi mchanga.
Ndio hivyo bwana mume wangu.
Mke wangu,
Mume wangu.
sasa nimebana na kiu kidogo, unaweza ukanipatia maji ya kunywa?
Maji haina shida.
Eh. Tie maji. Nilijua utakuja tu, na kweli umekuja. Sema shida yako.
Mimi sijaja kwa nia mbaya kama unavyonifikiria.
Hiyo ndio.
Mimi nimekuja kuomba kinga yangu.
Ah. Sawa sawa, kinga yako utapata. Sawa.
Unanifurahisha sana kusikia hivyo kwamba kinga yangu nitapata, maana ile uliochukua ni kubwa kuliko hii hapa. Hii hapa haiwezi kufanya kazi bila ile uliochukua. Kwa hiyo ukinirudishia Nitafurahi sana.
Sawa, kinga yako utapata, lakini kwa sharti hili moja, unanielewa?
Ndio.
Sitaki umsaidie yule dogo.
Yaani kuhusu hilo tu, ondoa shaka. Hata ninavyokuambia sasa hivi, ashakuja kwangu, nimemtimua.
Hivyo ndivyo ninavyotaka. Usimsaidie kabisa, sawa?
Haina shida.
Si ndio huu mzigo wako?
Ndio huu. Bwana, nashukuru sana kwa kupata kinga yangu, maana sasa hivi leo nina siku ya tatu sijafanya kazi kabisa kijana.
Najua kwamba hukufanya kazi kwa kile ambacho kilitokea, na kijua ulichezewa mpaka na watoto wadogo.
Sasa basi, kwa sasa hivi nishapata kinga yangu, nitakuonyesha.
Yeye ananifurahisha sana, lakini angekuwa na uwezo wa kupambana na mimi asingemfukuza hata yule kijana, lakini atakapomsaidia tena nitamgeuza mjuu.
Wewe ni Mungu unaweza yote, ni wewe. Wewe ni Mungu wangu, wewe ni Baba yangu, unaweza yote. Lakini mume wangu hujalima, nimekuona unategea tegea tu.
Najua lazima ujihami. Hata mimi nilikuwa nafikiria labda maji umeyafuata Marekani.
Mimi nilikuwa nimejificha pale, nilikuwa nakuangalia angalia tu ulimi. Lakini mume wangu mimi nimechoka bwana, nitaka nikapike. Wewe sasa hivi saa ngapi? Muda umeenda.
Tunaenda nyumbani, usijali. Hata mimi mwenyewe nimechoka. Isitoshe yule jamaa mmoja bwana Jibwetele yule atakuja nyumbani leo. Kwa na mazungumzo naye. Kwa
Mazungumzo gani?
utaenda kuona huko huko nyumbani, si hapa tena.
Na kwa vile mume wangu mvivu umefanya kushukuru nilivyokuambia tuende nyumbani.
Sio hivyo, muda wenyewe si unauona.
Kawaida ungeniacha mimi nikapike na leta chakula huku shambani.
Ulete chakula shamba. Nyie wanamke wa sasa hivi mkipewa ruhusa ya kwenda kupika hivyo mnaenda kupika, unaenda kupika, unaenda kukaa kwenye makochi.
Nakuletea.
Uzako ulikotoka.
Salama.
Vipi?
Sio kuzuri.
Sio kuzuri vipi?
Nimetoka kule kwa mganga, nimeenda amenifukuza, hataki hata kuniona.
Ehe. Kwa sababu gani?
Sijui sasa amesema ameenda, sijui huyo mchawi ameenda amechukua kinga zake, sijui nini, maneno kibao. Kwa hiyo mimi hapa sielewi. Hela yangu kachukua na mafanikio sijayaona, mbaya wangu namjua. Kwa hiyo nachukua panga naenda kumfuata mbaya yangu huko.
Panga nini tena mume wangu? Naomba uliache hilo panga.
Hapa sina mjadala na mtu, nimeshasema kwamba mganga kashachukua hela yangu, mbaya wangu namjua, kwa hiyo mimi namfuata huko huko.
Sasa wewe mume wangu, huyo mganga kwambia mbaya yako ni nani?
Yaani
Una uhakika gani kama huyo ndo mbaya wako?
nimekwambia wewe, kwani alisema atanifanyia mambo ya ajabu, amenifanyia nimeona. Mimi namfuata kule kule.
Sawa, lakini
Nikikuta chochote mimi napumua, yani nakwambia hapa sasa hivi hapa sielewi kitu.
utapata kesi mume wangu, utaenda kufungwa bure mume wanaume wewe.
Kesi kwani kesi zimewekewa binadamu?
Nishakwambia ile panga, nishakwambia habari ya panga. Mbona hutaki kunielewa wewe?
Nimesema mimi
Sasa unaona sasa unadondosha panga watu vipi wewe?
Kaka vipi sasa? Kaka mbona unapanga yani?
nimesema hivi, hili swala halina mwafaka. Unanielewa mpaka hapa? Yaani hapa nilipo mimi ninaenda kumaliza kazi.
Shemeji vipi shemeji? Ah kaka tuondoke.
Mjibu kaka mganga maswali yanayokuuliza wewe.
Sasa mimi sielewi mbona unapanga mkononi?
Unasikia dogo? Kuna mtu kazingua kaingia kwenye nane zangu, kwa hiyo mimi naenda kumfuata huko.
Ah kaka usifanye hivyo sasa. Kaka Magufuli huyu kaka.
Nimekwambia wewe, Magufuli ndio Magufuli wewe.